Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kusikia neno la Mungu mara nyingine katika kipindi hiki cha pili cha kile unachohitaji kiko ndani ya kile ulicho nacho. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya majira haya umeweza kutupa neema ya kuweza kusikia neno lako. Naomba ya kwamba ukaweze kutupa ufunuo wako Roho Mtakatifu, hata yule ambaye anasikia Bwana akaweze kupokea neema ya ufunuo wako, ili neno hili likaweze kuwa na manufaa katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Nataka nikukaribishe mpendwa, tukaweze kusikia neno la Mungu sehemu ya pili ambalo nimelipea kichwa cha kile unachohitaji kiko ndani ya kile ulicho nacho, sehemu ya pili. So kile kitu ambacho unahitaji kiko ndani ya kile kitu ambacho uko nacho. So ili ukaweze kupata kile ambacho unahitaji mpendwa, ni lazima ukaweze kutumia vyema kile ulicho nacho. Na ukitumia vibaya kile ulicho nacho, utatumia hicho kivibaya, na huo ubaya utafanya upoteze kile ambacho unataka katika maisha yako. So kila kitu ambacho tunahitaji kiko ndani ya kile ambacho tayari tumeweza kukipata. Tulipokuwa katika sehemu ya kwanza tuliona Mungu alipomuumba Adamu na Hawa katika kitabu cha Mwanzo 1:27 aliweza kuwaumba wakiwa mume na mke, lakini katika mlango wa pili mstari wa 7 tunapata Mungu anamfanya mtu kwa utongo, lakini hakuweza kumfanya mtu wa kike, maana Adamu akawa katika ubweke. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 19, maandiko yanatuambia kwamba Adamu alikuwa katika upweke na Mungu akamletea wanyama akaweza kuwawekea majina, lakini maandiko yanatuambia kwamba hakuna hata mnyama mmoja aliyeweza kumpendeza Adamu wakati alikuwa anawekea majina. Ndiyo nilikuwa nasema ya kwamba ili ukaweze kutambua ya kwamba bado kuna vifo katika dunia hii, ni kwamba wale watu ambao kwa sasa ukiangalia katika maisha yetu ya sasa, kisasi cha sasa, unapata mtu hawezi kuwa mnyenyekevu kama Adamu. Adamu alikuwa mnyenyekevu, alipewa wanyama wanono, wanyama wazuri, lakini hakuna mmoja alimpendeza. Lakini unapata katika kisasi cha sasa mnyama anampendeza mwanadamu. Hiyo ndio ishara ya kuonyesha kwamba kuna kifo, maana hiyo ni laana. Mwanadamu haiwezekani kumpenda mnyama, lakini wanadamu wa sasa wanapenda wanyama, lakini hata mwaliletewa wanyama wote na ndege wa mwituni katika shamba la Eden, lakini hakuweza kupendezwa na mnyama hata mmoja. Lakini nashangaza mwanadamu wa sasa anaweza kumpenda mnyama wa jirani, anapenda mbuzi wa jirani, anapenda kondoo wa jirani, mpaka anapenda ng'ombe wa jirani. Lakini Adamu alipewa wanyama wanono wenye afya wenye walikuwa wanakula vizuri katika shamba la Eden, lakini hakupendezwa na mnyama hata mmoja. So maandiko yatuambia katika mstari wa 21, Mwanzo 2:21, basi Mwenyezi Mungu akamletea huyo mwanamume usingizi mzito, na alipokuwa usingizini akatwaa ubavu wake mmoja na kupafunika mahali pale kwa nyama. 22. Na huo ubavu Mwenyezi Mungu aliyoutoa kwa yule mwanamume akaufanya kuwa mwanamke, akamleta kwa huyo mwanamume. Ndipo huyo mwanamume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanamume. Hapa ni Adamu sasa aliponyenyekea, alipokataa vitu vyote akaona havifai, Mungu alikuja na kuchukua ubavu. Alipochukua ubavu, akaenda akatengeneza mwanamke kutoka kwa ubavu. Alitengeneza Adamu kutoka kwa udongo, lakini akamtengeneza mke kutoka kwa ubavu. Ndio nakwambia mpendwa ya kwamba kile ulicho nacho kimepepa kile unachotaka. Kwa hivyo ukitaka kuona kile unachodhamani, ni lazima utumie vyema kile ambacho uko nacho.
Na ukitumia vibaya kila ambacho uko nacho, ni kumaanisha kwamba utapoteza kila ambacho unataka. So wakati Adamu alikuwa anawekea wanyama majina, akisema ng'ombe, akisema punda, akisema farasi, akisema simba, akisema majina yote ya wanyama na ndege, kumbe mke wake ambaye ni Hawa alikuwa amekaa tu hapa, ameangalia mume wake akifanya maneno yenye Mungu amemwambia. So mpendwa, wacha tuone kwamba kama hata Hawa alitolewa kwa upavu, inamaanisha shughuli zote wakati Adamu alikuwa kwa upweke, Hawa alikuwa amemwangalia. Wakati Adamu alikuwa anasononeka na kuweza kupungukiwa, Hawa alikuwa amemwangalia na macho mawili. Maana Hawa aliumbwa katika sehemu ya kiroho. Katika Mwanzo 1:27, Hawa aliumbwa akawa mke hai, akiwa na macho, akiwa na kichwa na akili. Amemwangalia, lakini Mungu akamfanya akamuweka katika upavu wa Adamu. So wakati Adamu aliweza kupita mtihani wa Mungu ambaye alimpatia, akamletea wanyama, Adamu hakuweza kupenda wanyama, na hiyo ikafanya Mungu akaona Adamu ni mtu mnyenyekevu, akatumia vyema mwili wake, hakupenda mnyama, akatumia vyema akili yake, hakuchukua akili yake akapenda mnyama. Nataka nikwambie mpendo ya kwamba kama Adamu angeweza kupenda mnyama, mke wake Hawa angemuona, maana alikuwa kwa upavu wake. Wakati alikuwa analia, analia na yeye. Wakati alikuwa anasononeka, anasononeka na yeye. Alikuwa amemwangalia hivi. So kama Adam angelala na mnyama yeyote au na ndege vile watu wanalala na kuku zaidi, Hawa mkewe angemuona. Na kama angemuona akilala na kuku au mnyama, mpendwa, sidhani kama Hawa angekubali kutengenezwa au mke wa Adam, angempoteza. So kila ambacho tunataka, nitakiwa ujue kwamba kila ambacho tunatamani kwa sasa kiko ndani ya kila ambacho tuko nacho. Ukitaka kuona kila ambacho unataka uone katika maisha yako, mpendwa, inafaa utumie vyema ulicho nacho. Hiyo nyumba mzuri unataka iko kwa huu mwili wako. Hiyo gari mzuri unataka iko kwa huu mwili wako. Hilo shamba unataka iko kwa huu mwili wako. So ukitumia mwili vibaya, jua ya kwamba umepoteza chochote kile ambacho unataka. Ndio maana kuna watu ambao wanalaana, hata akikuwa mtu mkubwa hawezi kuoa. Ni kwa sababu ya nini? Huenda katika watu wake kule nyuma kuna yule aliweza kulala na mnyama, na hivyo mke wake kiroho ambaye alitakiwa amuoe alimuona akilala na mnyama, kwa hivyo hawezi kuoleka. Ndio maana unaona mtu anaweza kuwa na uwezo wa kuoa lakini hawezi kuoa. Ni kwa sababu ya nini? Alipokuwa katika mwili wa babu yake aliweza kulala na mnyama, ama alipokuwa katika ujana alilala na mnyama. Kwa hivyo wakati alikuwa analala na mnyama, huyo mke wake spiritual alikuwa amemwangalia, na alipomwangalia hivyo hawezi kukubali kuoleka na mnyama, maana wakati unalala na mnyama unakuwa mnyama. Maandiko tuambie katika Methali 12 ya kwamba mtu asiyependa mafundisho ni kama mnyama. Wakati unakataa mafundisho ya Mungu, wewe unakuwa spiritual ni mnyama, lakini physical wewe unakuwa ni mtu. Ukipewa roho ya mnyama, wewe utatenda mambo ya mnyama. Ndio Yesu Kristo alikuja, wapendwa, ili akaweze kukufa msalabani, na kwa kifo chake msalabani sisi tukaweze kukiri makosa yetu na tuoshwe kwa damu yake iliyomwagika msalabani, tukaweze kuwa viumbe vipya. Tunapokuwa viumbe vipya, makosa yetu yote yenye tumetenda, makosa tuliyotenda tukiwa katika miili ya wazee wetu, Yesu Kristo anatusamehe. So mpendwa, nataka nikuambia kwamba kile unachotaka kiko ndani ya kile ulicho nacho, na kile ulicho nacho au nilicho nacho mimi ni hii nafsi yangu. Yesu anataka hii nafsi yangu aitakaze, anataka hiyo nafsi yako aitakaze. Wakati anaitakaza aifanye kiumbe kipya, hiyo nafsi ikawe sadaka. Ndio maana tuambie katika Warumi 12 ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Wakati tunaokoka sisi tunakuwa dhabihu iliyo hai, tunafanyika dhabihu. Mwili huu ukifanyika dhabihu, makosa yetu yote tutasamehewa na tunaoshwa kwa damu Yesu Kristo, alafu tunakuwa viumbe vipya, na Yesu anaturejeshea. Kama walisema hautaoleka, utaweza kuoleka bado umekuwa kiumbe kipya. Kama walisema hautaoa, Yesu akutakasa hiyo mnyama ya, laana ya wanyama iondoke ndani yako, miroho za wanyama siondoke ndani yako, wewe utakuwa kiumbe kipya. Ukiwa kiumbe kipya, utafanya mambo mapya. Ndio pendo na wasia kwamba katika jina la Yesu Kristo tukaweze kumrudia Yesu. Huyu Yesu ataweza kufanya kila ambacho kiko ndani yetu tukakione, kama alivyofanya Adamu, mke wake aliyekuwa ndani yake alimtoa, naye Adamu akafurahi. Kuna kitu wakati tunampea Mungu nafsi yetu kuwa dhabihu iliyo hai, kuna kitu Mungu atatoa ndani yetu na kitatupendeza, kitatupendeza, kitatufanya tufurahi, kitatufanya tufarijike. Ni kwa sababu kuna vitu ndani yetu vizuri ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, lakini amengoja tunyenyekee tukamrudie. Wakati tunamrudia ataweza kuvileta. Mungu akubariki na akupe ufunuo na akupe uamuzi, ili ya kwamba neno hili likaweze kuwa la manufaa katika maisha yako. Nataka niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu huyu, ya kwamba amekungoja akupe neema ya kumtafuta nao ukaweze kuona maisha mapya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Huyu mpendwa ambaye amesikia neno hili, ukaweze kutuma roho ya unyenyekevu na ukaweze kutuma roho itakayemuongoza akaweze Bwana kukutana na neema yako ya wokovu na akaweze kuona mkono wako na baraka zako ambazo uliweza kuweka ndani yake. Asante hata kuacha ndugu ambaye alikuwa ameokoka lakini akafilisika kiroho. Tuma roho ya ufufio Bwana, ukamwinue upya akaone mkono wako, maana wewe ni Mungu wetu unayeturejesha. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Majina yangu niita Apostle Nicodemus. Ni neema Mungu amenipa ya kutangaza neno kupitia kwa uimbaji na kupitia kwa mafundisho. Mungu akubariki na akupe ufunuo na upako wake ukaweze kuambatana nawe unaposikia neno hili. Unapokuswa kubariki kazi hii, unaona namba inayopita hapo chini ya till number na namba yangu, ama ukihitaji maombi, tuko namba ya maombi. Wewe tu weza kuwasiliana nasi, nasi tutaomba pamoja na Mungu wetu anayesikia maombi ataweza kujibu hitaji lako. Mungu akubariki sana.